Amjambo tena wandugu, ndugu zangu ambao wanapenda kufanya ma investment. Kuna wale ambao walikuwa wanaulizia kuhusu investment. Najua ni information nyingi kwa sababu investment inakuwa katika njia nyingi. Kuko ma option mingi wala ma choice mingi. Sasa acha leo nizungumzie 401(k) na Roth 401(k). Kuko Roth 401(k) na kuko 401(k). Sasa kwa kuanza, acha tuanze na 401(k) ya kawaida wanaita traditional 401(k). Ile zaidi kazi nyingi ndio unakutaka wanapana ile 401(k), ile wanaita traditional retirement 401(k). Sasa hii aina ya 401(k) mara mingi unapoifungua uko kazini unakutaka eyo taxe inatoshewaka, maana yake baadaye sa unaanza retire, maana yake baadaye wakati unaanza chukua pesa zako ukishaeneza miaka ngapi? 60, 59, 59, wala tuseme 60, ukieneza miaka 60. Sasa ukiitoa kabla ya hapo wanakukula pia tax. Sasa acha tuzungumzie ile ingine. Ile ingine wanaita Roth 401(k). Ile Roth 401(k) eyo taxe unalipa baadaye, yani ushatoa taxe zote, ile net income yako. Ile ya mbele tulisema kwamba taxe inatolewa baadaye, sasa unaanza toa pesa, lakini hii wanakutoa tax kabla haujaanza toa pesa. Na utofauti ni nini kati ya hizo mbili? Acha tutatue. Hiyo traditional 401(k) eyo maana yake unasikiaka kama unasikiaka wanasema gross income. Gross income ni ile income yako wala kipato kyako kazini, unakuta pale abaya kutoa taxe, gouvernement yatoa taxe zake na ma leta bote abayatoa taxe zao. Sasa baada ya we, manake kabla ya wao kutoa ile taxe yao, unakuta njo na we unakamata pale pale wanakutoshea ile yenye utainvest kule kwa kazi yako kufatana na program ambayo wanakuwa nayo, wanatoa ile sehemu yako ulisema unataka utie mu retirement yako ya 401(k). Sasa ile yengine ile hii yengine ambayo tunaita Roth 401(k), eyo inakuwaka wanatoaka mu net income. Na nikisema net income maana yake nini? Pale gouvernement ishatoa taxe yake wala leta ishatoa taxe yake, ile sasa ile unabeba kunyumba wala inabakiaka yako mule njo mwenye ile Roth 401(k) inatoaka pesa zake na unatoa ndani njo unalipa. Maana yake pale ushatoa tax, ushalipa na taxe yake nayo, au tangu kukia ilipa wakati unaanza iretire, sasa ushaeneza miaka 60. Na hizi zote account mbili, hizi zote aina ya ma 401(k) zote, kuna wakati emergency itaweza ikakutokea. Kama vile tuchukue example, unajua wakati wa corona kuna watu wengi walipoteza makazi wala hawakuwa na gisi ya kwenda makazini, walijikopesha mpesa zao za 401(k). Na muzote zote tu kawaida unakuta uko na gisi, uko na ile advantage ya kukopesha wala kuchukua pesa. Tuseme umevunjika, umeumia, hauna jinsi ya kutumika, utaweza ukatumia zile pesa zinakusaidia, wala tatizo litokea huko mbele yoyote ile. Na ile 401(k) ile ya kwanza nilisema ile ya traditional, ile zaidi inakuwa ni kazini ndio unaipata. Kisha na ni vizuri sana unamuuliza employer wako wala kampuni ambayo unatumikia kama wataimatch. Kama wanaimatch ndio unaichukua, kama waimatch nenda kule kwenye benki, nenda kwenye benki ufungulishe Roth 401(k) wala Roth IRA. Hiyo ingine hiyo nayo pia unakuta ni net income, yani inalipa taxe kabla haujapokea pesa zako, maana yake inatoa, inakutaniwa natoa na njoo na invest sasa huko, wala inajiinvest hiyo peke ku bank directly baada ya wao kutoa zile taxes za juu, na ndio yenye iko recommended kuliko kuchukua 401(k). Kama unajua kazi yako haifanyaki ile match, Afadhali uchukue Roth 401(k) wala Roth IRA. Na ukitaka kujua mengi zaidi, inaomba tuangalie muda wa kufanya hiyo class na class unailipia ili uelewe zaidi. Lakini kwa kifupi ndio hivyo, kama unajua unatumika kazini wana match hizo account, ni vizuri uzichukue, juu ukiziachia ni kama vile unapoteza pesa. Yaani unaacha tu pesa kumeza. Iko sawa vile nitie pesa kumeza yangu hapa na naacha watu hapa nawaambia mkitaka muibebe, lakini wale watu wanajitokea wanaiacha. Sasa unaona njo kama hiyo 401(k) kama wanaimatch, maana yake yani kampuni yenu wanatoa nusu na wao wanatoa nusu, na unakuta inakusaidia unaendelesha retirement yako. Usizarau, ni kitu muhimu sana, kinawasaidia wengi. Na mengine ma investment zipo, lakini hizo ni za muhimu sana zaidi kwa watu wa kawaida ambao wanafanya makazi, hawataki stress nyingi. Usikose hizo account. Haya basi, tutaonana kwenye video ingine. Ukikuwa na comments, drop comment. Asante.